Kinachotofautisha watu ulimwenguni ni ubora ulionao, excellence. Na moja kati ambayo watakatifu wa Mungu tunakwama ni kwenye ubora, excellence. Hatuna ubora katika vitu tunafanya. Mungu atusaidie 2025. Let us be people of excellence, watu wenye ubora.
Watu wanamkimbia Yesu sio kwa sababu Yesu hawapendi, wanamkimbia Yesu kwa sababu ya maovu yaliyoko ndani yao. Na nikwambie ndugu yangu, siku ya leo hakuna msaada wowote unaopata wa kuishinda dhambi ambayo uko maishani mwako, kushinda addiction iliyoko maishani mwako, kama hauna Yesu ndani ya maisha yako. Yesu asingekufa msalabani kama unaweza kujiokoa. Kama una uwezo wa kuishinda dhambi, wanasema kuwa mtakatifu kwanza ndo uje. Hamnaga kitu kama hicho. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kutusafisha ila damu ya nani? Hakuna damu kama hiyo. Luka 19 kuanzia ule mstari wa 12. Amen. Hallelujah. Luka 19 kuanzia ule mstari wa 12, nitasoma mpaka 13, lakini leo tutaisoma sura hii kidogo. Najua hili ndio andiko letu la mwaka. Biblia inasema, basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Kwa huyu mtu alisafiri kwenda kujitafutia nini? Jamani, si tuko Bible study. Huyu mtu alisafiri kwenda kujitafutia nini? Ufalme. Alafu atafanya nini? Atarudi. Mstari wa 13 anasema akawaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja, au katandawaeni mpaka nitakapokuja, au kaijazeni nchi mpaka nitakapokuja. Biblia ya Kiingereza inasema occupy till I come. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeongelea maeneo matatu, nikaongelea na eneo la 4 siku ya Jumapili, na nataka niendelee mbele. Nilionyesha kutandawaa ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Kutandawaa ni nini, na nikawaonyesha kwamba moja ya sheria ya kutandawaa ni utii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka niendelee mbele na sheria nyingine au namna nyingine ambayo inaweza kukusaidia wewe kuweza kutandawaa, na ambacho ndicho tunachokiona, ambapo nasema kingdom minded, kuwa na ufahamu juu ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na ufahamu juu ya nini? Ya ufalme. Ukiangalia King James anasema Jesus spoke a parable. Yesu alitoa mfano. Kwa alichokuwa nakizungumza hapa hakikuwa tu ni story, ilikuwa ni mfano unaoelezea ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati anatumia mfano huu kuelezea ufalme wa Mungu ulivyo, akatoa mfano ya kwamba kuna mtu ambaye ni nobleman. Nobleman ni mtu ambaye ni mtu wa heshima. Ukisikia nobleman ni mtu mwenye hadhi, mtu mwenye heshima yake, ambaye huyu mtu alitaka kwenda kwenye safari nchi ya mbali. Anasema to receive for himself a kingdom. Kwa alienda kule ili aupokee ufalme kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana tunaona huyu mtu alikuwepo mahali, akaenda kutoka kwenye ile mahali alipokuwepo, anaenda sehemu nyingine ili kupokea ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Ili kupokea utawala. Na alipokuwa anaondoka, akawaita watu wake, akawapatia kitu fulani ili hawa watu wanapoenda waweze kutawala kwa niaba yake, au wafanye kazi ambao alikuwa anaifanya yeye, lakini wao waifanye kwa mbadala wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Amplified anasema kulikuwa na mtu hivyo hivyo, anasema ambaye ana hadhi, ambaye anasafiri kwenda mbali ili akachukue ufalme kwa ajili yake kisha arudi. Kwa maana yake wala aliokuwa amewaacha, amewapa majukumu, walikuwa anakuja kutawala pamoja nao. Sema kazi ambayo alikuwa anaendelea kuifanya, hakutaka uiache ikiwa pending. Kwa pamoja na kwamba mimi nimesafiri kwenda kutafuta ufalme, nataka hichi nilichokuwa nakifanya kiendelee kufanyika mpaka mimi niwakute mkiwa mnafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio ikueleze kwamba ulipookoka ndo maana Kristo hakukuua. Kwa sababu kimsingi angetakuwa akuue uende mbinguni usife na dhambi. Anavyokuacha ameacha vacancy ya wewe kukosea, ameacha upenyo wa wewe unaweza ukateleza na kuanguka. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kwamba ulipookoka akuue, akuchukue. Ulipokuwa unasali sala toba hapa kanisani au pale uliposali mara ya kwanza kumpokea Kristo, akuue, na hapo utakuwa unaenda mbinguni bila kuwa na dhambi. Lakini kwa nini anaendelea kukuacha? Kwa sababu anataka kuna kitu alikuwa anakifanya, sisi tukifanye kwa mbadala wake. Maana yake kama mimi ni daktari, Yesu alitakiwa awe daktari, na kwa sababu yeye hajaweza kujigawanya kuwa daktari kwenye eneo la hospitali, ameniweka mimi Dennis, kama ningekuwa ni daktari kwenye eneo la afya, ili niweze kufanya ambacho Yesu angekifanya katika eneo la udaktari. Kama ni biashara, basi Kristo ananituma kwenda kwenye eneo la biashara kama yeye ndo anaifanya hiyo biashara. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni utumishi, Kristo anataka mimi nifanye kama ni yeye anafanya. Kwa hiyo ameniachia mimi, anaenda, atarudi kwa ajili ya kuangalia kazi alionipa. Je, nimeifanya? Na ufalme anaokuja nao nastahili kupata sehemu ya kutawala pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda Message Translation inasema a man descended from a royal house. Huyu ni mtu ambaye ametokea kwenye familia ya kifalme. Anasema kuna mtu ametokea katika familia ya kinini? Ya kifalme, ambaye alienda safari ndefu back to the headquarters, alirudi makao makuu. Ametokea kwenye ufalme, aliondoka kwenye ufalme, tunajua ni nani huyo, si ndio Kristo? Aliacha mbingu na enzi yake akashuka duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mfano unaelezewa ulikuwa unaelezea kabisa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana aliwaambia wanafunzi wake, kama ninaweza kuponya basi kwa kidole cha Mungu, maanake ufalme wa Mungu umeshakuja. Walikuwa wanaambia, je, ufalme wa Mungu utakuja lini? Walimuuliza wanafunzi wake, je, ufalme wa Mungu utakuja lini? Akawaambia, kama mnaniona mimi na kama naweza kufanya ishara hizi, kama mimi naweza kuponya kwa kidole cha Mungu, basi ujue ufalme wa Mungu sio umekaribia, umeshakuja. Kwa alikuja kuleta ufalme. Alienda kutokea pale alipokuwepo. Anasema he went a long trip back to the headquarters. Alirudi makao makuu ili apate authorization, ili apate kupitishwa, kupewa authorization. Ndio maana alipofika mbinguni akaambiwa, kuanzia sasa umekirimiwa jina kuu kupita majina yote, kwa kutaja kwa jina lako kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Alikuwa anaenda kupata authorization. Bwana Yesu asifiwe. For his rule and the return. Kwa hiyo Kristo ameenda kule apate authorization ya kurudi tena na authorization ya kutawala tena. Haleluya. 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 Twende kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 14 niwaonyeshe kitu hapo tena. Mathayo 25 mstari wa 14 anasema, mstari wa 14, mstari wa 14 tu. Mathayo 25 mstari wa 14. Nitasoma tafsiri mbalimbali Kiingereza na Kiswahili kwa usihofu. Mathayo 25 mstari wa 14 anasema, King James anasema, for the kingdom of heaven is as a man traveling in a far country who called his own servants and delivered unto them his goods. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. King James inasema ufalme wa Mungu unafananishwa na mtu ambaye alikuwa anasafiri safari ya nchi ya mbali, ambaye aliwaita watumishi wake au watendakazi wake akawapa vitu vyake, his goods. Sio vitu vyao, vitu vyake. Bwana Yesu asifiwe. He gave unto them his goods, ambao unaweza kusema his gifts, karama zake, sio za kwako, ni za kwake, amekupea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kitabu cha Amplified anasema like a man about to take a long journey and called his servants together and entrusted them with his properties. Amewaamini, entrusted them, amewaaminisha, amewaamini kiasi cha kuwapa washike vitu vyake. Na ndio maana baadaye anakuja kuwaambia waokupai, kwa sababu kuokupai haikuhusu wewe, inamhusu yeye, maana unavyoenda kutumia kuokupai ni vya kwake, amekuamini navyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu atakayeweza kuoccupy na kutandawaa Mwaka huu ni mtu ambaye atajua kwamba nafasi niliyopewa ni nafasi ya Mungu, nafasi ambayo Yesu angeifanya duniani, amenipa mimi nafasi ya kusimama kwa niaba yake. Hivyo ninavyofanya hiki kitu natakuwa nikifanya nikijua anayekwenda kufaidi nje ya mimi, wa kwanza atakayefaidi sana na hichi ninachokifanya ni Kristo. Ukiwa na akili hiyo utaaminika kwa kuokupai. Unajua kabisa hapa ndo napenda hiyo nyimbo, vyote nilivyo navyo ulivyonipea umenipendelea. Kumbe vyote nilivyo navyo si kazi yangu, si vya kwangu, nimependelewa navyo. Maana yake hata namna utaishi na mke wako ni kwa sababu unajua huyu sio mali yangu, ila Mungu tu ameniamini nikae na huyu mwanamke. Sikustahili kuwa na huyu mwanamke. Mwanaume ambaye Mungu atakubariki naye ni mwanaume ambaye unajua kabisa huyu sikustahili kuwa naye, lakini Mungu amenipendelea. Watoto nilionao sio kwa sababu nastahili. Kuna wengine ambao wako vizuri kiuchumi, kuna wengine ambao wako vizuri kwenye akili, kuna wengine wako vizuri kwenye malezi, mpaka sasa wanaomba muujiza wa mtoto. Lakini mimi nimependelewa, nimeaminiwa na huyu mtoto, hivyo natakiwa nifanye kwa ajili ya ufalme. Maana yake Mungu amenipa mtoto huyu ili nizae na kuongezeka, niuongeze ufalme wa Mungu. Mungu ukinipa mtoto lazima ataacha impact ya kukutumikia. Sasa Mungu anasema hii ndio akili ambayo unaweza kufanya nayo faida. Maana watu wasichokijua ni kwamba Mungu ni Mungu anayetufundisha kufanya nini? Kupata faida. Ni Mungu anajua faida ni nini. Ndio maana anasema mti usiozaa atafanya nini? Ataukata. Kwa mwaka huu ni mwaka wetu wa kuweka maazimio. Katika maazimio ni mojawapo ni kwamba Mungu, nitazaa mwaka huu. Nitahakikisha kuna mtu anaokoka kama mimi, ambaye nitamsimamia kama mimi, atajua kusoma neno kama mimi, atakuwa mhudhuriaji wa ibada za katikati kama mimi. Kama mimi ni muimbaji, nitahakikisha Mungu mwaka huu kuna mtu nitakuwa sambamba naye. Kufika mwisho wa mwaka huu lazima awe kiwango kama cha kwangu, kiasi kwamba mimi nisipokuwepo haitaonekana gepu kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya kitu ambacho nakipenda kuliko chote ni kwamba ifike mahali sitaki kuhudumu au haina umuhimu wa mimi kuhudumu. Kwa sababu gani? Watu wameinuka, wanafanya kwa ubora zaidi ya mimi. Kwa sababu nisipozaa nitakatwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila nafasi niliyoipata, sichukuli nafasi hii kwa mabavu ya kutawala watu wengine. Nachukulia nafasi hii kama nafasi ya kutangulizwa kwa ajili ya kuwarahisishia wengine nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yote tunayoyafanya ni kwa ajili ya ufalme. Yote tunayoyafanya ni kwa ajili ya nini? Ya ufalme wa Mungu. Nafasi uliopewa ni kwa sababu ya nini? Ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwenye Message Translation anasema huyu mtu alikuwa anaenda an extended trip na akafanya nini? Akaita watumishi wake, akadelegate responsibilities. Ndio maana namshangaa Mkristo anayesema wokovu tumesamehewa, rehema zipo, neema ipo. Hapana, umepewa responsibility. Ndio maana Paulo anafika mahali anasema nitautendea kazi wokovu nilionao kwa kufanya nini? Kwa kutetemeka. Kwa nini? Kwa sababu this is a responsibility. Ndio maana anaambiwa shika sana ulicho nacho, isije mtu akafanya nini? Akakupokonya. Maanake you have the responsibility. Una nafasi ya kuwajibika na hicho ulichokipata. Una nafasi ya kuanza kufanya maombi. Una nafasi ya kuanza kusoma neno la Mungu. Una nafasi ya kuongeza moyo wa ibada. Maana usipofanya hivyo kitanyang'anywa kwako. Nani anakuja kunyang'anya? Mwivi. Haji ila afanye nini? Aibe, achinje, aharibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona alidelegate responsibilities. Ametuachia mamlaka na amegawa majukumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tena kwenye New Living Translation, Kingdom of Heaven can be illustrated by the story of. Naipenda hiyo. Inaweza kuelezewa na hadithi ya. Ufalme wa Mungu unaweza kuelezewa na hadithi ya. Hadithi gani? Anasema Kingdom of Heaven can be illustrated by the story of a man going on a long trip. Mtu ambaye ameenda kwa safari ndefu. Kristo ameenda safari ndefu, hajarudi bado. Ni safari ndefu. Amefanya nini? Akawaita watumishi wake, akawaamini na fedha zake.
He entrusted them with the money. Hapo akasemaje? To his money to them while he was gone. Ukisoma kule kwenye Luka tulikotoka anasema make business au do business till I come. Maanake nimewapa fedha hii isikae mfukoni, nimewapa fedha hii izae na kuongezeka. Nimekupa wokovu huu sio uishie kwako, nimekupa wokovu huu usambae kwenye familia ulionayo, usambae kwa marafiki waliokuzunguka, usambae kwenye ofisi ulionayo. Nikija utasema Mungu sikujichafua, Mungu niliishi maisha matakatifu, ndio, lakini mazao yangu yako wapi? Ndio yule mmoja alichoulizwa akasema, mimi nilijua wewe ni Bwana ambaye ni mgumu, nikafukia. Akamwambia, kwa nini usingepeleka hata kwa benki? Kwa nini usinge invest kwenye kanisa leo? Tukikwambia, kwa nini usingetoa fedha zako kwenye mikutano ya nje? Kwa nini usingetoa fedha zako kuwasaidia watu fulani, huduma zinazotendeka? Kwa nini usingeenda kutembelea yatima? Au hata kama uwezi, basi toa fedha kwa wanaoenda kumtembelea. Kwa nini usifanye hicho? Wewe kweli uko busy, lakini kwa sababu umeshindwa kuizalisha, basi wape watu wengine nafasi ya kukuzalishia ili naporudi nipate faida. Mimi sijui kuhubiri mtaani. Sio kazi yako. Kama hujui kuhubiri mtaani, leta mtu kanisani, mweke kwenye kiti hapo, acha sisi tuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kumleta mtu ibadani. Haya bana, nimeamua mimi leo nataka ninunue basi la kanisa. Watu wote ambao wako mbali hawawezi kuja, ninaweka pale basi la kanisa, litaenda kuwafuata huko waliko. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuanzia sasa hivi Jumapili inayokuja wanafunzi wa ushirika, wanafunzi wa vyuo mbalimbali waje kanisani. Kwa pastor, shika hii kawalete. Tafuta namna yote, mimi nimeshatoa hela ya wao kufikiwa. Hawezi kwenda kuhubiri, hauna muda huo, lakini ingiza fedha yako kwenye matumizi, izalishiwe, ifanyiwe kazi na watu wengine. Ndio Kristo anachokisema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda uimbaji, sina nafasi ya kuimba. Sawa, uliza kitu gani bora unaweza ukakiweka kama investment kwenye praise team kitakachowawezesha waimbe, ili kila watakapokuwa wakiimba kuna sadaka yako iko madhabahuni. Ndio anachomwambia yule mmoja, kwa nini umeifukia? Kwa nini umekaa na hili jambo mwenyewe? Nimekubariki na fedha hizi ili utumikie ufalme wangu, lakini umeshindwa hata kuweka kwa watu wengine waweze kutumia hiyo fedha kubariki ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani mnajua kwamba hatuna vyombo vya evangelism kwa mashule. Tuna vyombo vikubwa vya mikutano ya nje, lakini hatuna vyombo vidogo ambavyo tunaweza kusema tunaenda navyo kwenye chuo fulani kufanya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani mnajua hivi vyombo ni vya kanisa hapa. Hatuna vyombo vya kusema sasa hivi tunataka tuende Kiboroloni tukafanye nini? Uinjilisti sokoni. Hatuwezi kubeba maspika makubwa haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kwenye chuo cha ushirika au tunaenda kwenye chuo fulani, unakuta vyombo hawana, vyombo ni vibovu, na tunatamani tufanye kwa standard na tufanye vizuri. Praise team iko hapa, wako tayari kwenda. Iko wapi zana za kufanya hicho kitu kitokee? Sasa wale ambao hawawezi kwenda, kazi yao ndio hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa nini hukuiweka hii fedha? Kwa hiyo lazima tujue vyote tulivyo navyo tumeaminiwa kwavyo. It's not by luck, it's not by chance. Sio kwa bahati mbaya tumevipata hivyo vitu, au sio bahati. Sio bahati. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikusudia tuwe navyo kwa ajili ya nini? Ya ufalme wake. Luka 19 mstari wa 13 inasemaje? Nataka hapa tuangalie Amplified, inanisaidia. Amplified hapa inanieleza siri ya undani kabisa ya huu mstari. Tuangalie hapo. Amplified mstari wa 13. Anasemaje? Calling 10 of his own born servant, aliita watu 10 ambao ni karibu na moyo wake, akasema he gave them 10 mina. Sasa nataka uone 10 mina maana yake ni nini? 10 mina ilikuwa ni kipato cha siku 100 cha mtu. Mtu aliyefanya kazi kwa siku 100 mfululizo, kipato cha siku ngapi? Cha siku 100 cha mtu anayefanya kazi. Na hajakosea kusema wages. Mnajua maana ya wages? Kuna tofauti ya wages and salary. Wages ni watu wanaofanya kazi kwa kutumia miili yao, wabeba matofali, wajenzi, yaani watu ambao sio amekaa kwenye kompyuta. Hizi ni kazi zenye jasho za siku 100, ili ya kuonyesha uzito wa kazi inayofanywa. Huyu mtu ameteseka kwa siku 100 kukusanya ujira, alafu ndo mtu anaachiwa kama point of, na utashangaa anasema kule kwingine wanasema kwamba aliwapa sijui 5 sijui ngapi. Hapana, hapa inatuonyesha kwamba walipewa kwa usawa. Each one was given about 100 wages or nearly $20. Walipewa dola 20. Sasa hiyo ni miaka ya Biblia, sio hii miaka sasa hivi. Kwa kipindi kile, kama mnakumbuka, sisi ilikuwa shilingi 20 ilivyokuwa kubwa, ulikuwa unanunua maandazi, ulikuwa unanunua soda kwa shilingi 20 kipindi hicho. Wakati nakuwa ilikuwa mtoto ukimkuta na shilingi 20 anapigwa, lazima achapo, umeipata wapi hela? Ni kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa kipindi kile ilikuwa dola 20, kwa kipindi kile ilikuwa hela kubwa sana. Hapo anawaambia buy and sell with this while I go and return. Ambia nunueni na kuuza, fanyeni biashara. Our God is industrious. Mungu wetu ni Mungu ambaye ni mfanya biashara. Hawezi kupa alichokupa kwa bahati mbaya, kwamba tu ni bahati. Hapana, amekupa kwa sababu anataka ufanye biashara. Ufanye biashara kwenye damu na nyama, lakini ufanye biashara kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kipindi tunatakiwa tuanze kutafuta faida ni kipindi hichi. Everything God has given us will be called into accountability. Kila kitu ambacho Mungu ametupatia tutakuja kuitwa kutoa hesabu. Kila kitu. Kila kitu ambacho Mungu amekupa atakuja kukunini? Kukuuliza. Nilikupa hichi, nilikupa hichi, nilikupa elimu, nilikupa hichi, kwa nini hukufanya hivi? God will come and want it for his advantage. Kazi ambayo umekaa nyumbani, umepigiwa simu, jamani kuna kazi ziko hapa, nafasi zimetoka, hebu apply haraka haraka ukapata hiyo kazi. Hapo Mungu amekuweka, anataka faida. Anajua kuna mchango wa kitu fulani utaitwa. Anajua kwa vile nimembariki Tom, lazima kutakuwa na sehemu ya kitu atakachofanya kuhakikisha hili jambo linaenda. Sasa wewe ukipata, hujui kama kuna cha Mungu. Wewe unaona kila kitu ambacho nimekipata ni kwa nini? Ni kwa ajili yangu. Lakini yeye Mungu, mimi nashangaa, aliwapa akamwambia fanyeni biashara, hakuambia mtanirudishia. Alisema fanyeni biashara mpaka nitakapokuja. Alipokuja anaanza kuuliza, yeye nilikupa ya nini? Si uliambia nifanye biashara, mimi nimeshafanya biashara, imeisha. Umepata vingapi? Umezalisha kiasi gani? Umegusa maisha kiasi? Nimekupa sauti nzuri sana ya kuimba, umegusa maisha? Au ulipokuwa unaimba watu walikuwa wanaanguka dhambini? Najua sasa hivi kuna vipawa vimeishia kuimba nje ya kanisa, vimeishia kuimba nyimbo za duniani, vimeishia kuimba ili kutoka kwenye ranks, awe the best song of the year, awe the best one of the year. Sawa, pamoja na hayo yote, baada ya kufaidi kuwa wa kwanza katika mwaka mzima, Billboard chart yote inaonyesha kwamba wewe ndio uliokuwa nyimbo ya kwanza katika ulimwengu huu. Alafu wangapi wameokolewa na hiyo nyimbo ulioimba? Pamoja na kwamba Mungu anataka tufanikiwe, anataka na yeye apate cha kwake wakati tunafanikiwa. We have to, tukiwa tunafanya kitu lazima tufikirie Mungu atafaidika nini na nikifanikiwa. Nikiolewa leo Mungu anafaidika nini? Nikioa leo Mungu anafaidika nini? Nikipata hiyo biashara kubwa leo Mungu atafaidika nini? Nikipata hao watoto Mungu atafaidika nini? Ndio hapo utakuta mzazi yuko very strict na mtoto wake, kwa sababu anajua huyu mtoto sijamzaa kwa matakwa yangu, nimemzaa ili kesho awe faida kwa kanisa, awe faida kwa Mungu, awe mtumishi wa Mungu. Yes, anaweza asiwe kama Pastor Dennis kusimama madhabahuni, lakini anaweza akawa kama nani? Anaweza akawa kama Tom ambaye yuko hospitalini. Anaweza akawa kama Rosie ambaye yuko Fountain Radio na watu wanasikiza vipindi vyake na wanabarikiwa. Kwa sababu watu wakisikia utumishi wanafikiria tu ni madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe.
Ayubu alikuwa ni mfugaji na Mungu anasema umemuona mtumishi wangu Ayubu. Hatujawahi kumsikia akiimba sifa, hatujawahi kumsikia akiabudu, hatujawahi kumsikia hata akifanya mambo yale ya kichungaji, lakini Mungu anamtambua kama mtumishi mfugaji. Bwana Yesu asifiwe. Umemuona mtumishi wangu Ayubu. Kwa hiyo tukisema utumishi, kila mtu anaangalia madhabahu, kuna utumishi mwingi mno. Kwa dada mmoja anaitwa Opeyemi, ni Mnigeria, anaandika vitabu vya Kikristo ambavyo mimi ni mara ya kwanza nimesoma kitabu cha Kikristo alafu nikaanza kunena kwa lugha. Yuko Nigeria. Anaandika tu vitabu vinavyokufunulia siri za ulimwengu wa roho. Hapo anaviweka kama novel. Ni novel kabisa, kusoma ni story. Lakini ukifika hapo katikati lazima uanze kunena kwa lugha. Ndio kitabu ambacho mimi sipendi kusoma hard copy na sipendi kusoma vitabu ambavyo novel sana, sipendi. Ni kitabu ambacho kilikuwa kinasababisha, umeshaangaliaga season hizi season kwenye TV ambapo unasema ngoja nisome chapter moja afu nitalala. Afu unajikuta saa 9 au saa 10 asubuhi hapa inakukuta unasoma kitabu. Unasoma, una pause, unaandika prayer point. Unasoma, una pause, unaandika prayer point. Kajua mimi nafasi yangu ni uandishi. Kama hamjawahi kusikia, kuna vitabu ambavyo vimeandikwa ambavyo watu walivisoma wakajikuta wameingia kwenye cults. Wakakuta wamevaliwa na mapepo kwa kusoma tu kitabu. Kusoma tu kitabu. Akajikuta ameingia kwenye mambo ya kishetani. Na maroho yakatoka yakaingia kwenye mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiongelea utumishi lazima kila mmoja anielewe kwenye hilo eneo. Kwa hiyo nikasema kila ambacho Mungu amekupa na every position and chance coming your way is meant to equip you for a day that God will come and require it from you. Kila nafasi inayotokea na kila opportunity Mungu anayoiruhusu anakuandaa kwa ajili ya wakati atakapokuja kukutembelea na kukuuliza faida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Every single opportunity, every open door that comes before you is God's long-term investment in you. Kila mlango unaofunguka, kila fursa inayokuja mbele yako ni Mungu anafanya investment. Unasemaje kwa Kiswahili? Anawekeza kwako kwa muda mrefu ujao. Kwa anaweza akawa Tom, Mungu anawekeza na wewe sasa hivi, lakini anajua ukifikisha miaka 40 ataanza kuvuna. Kosa la jinai ni kwamba akija ukiwa na miaka 40 huna cha kufanya, huna cha kutoa, huna cha kuonyesha. Na unasikia mnyang'anye huyu, mpe yule aliyetengeneza zaidi. Umekaa unatumika kama mtumishi, haujazalisha matokeo. Unaweza kuzalisha matokeo ya kwenye online, kujulikana, kuwa famous, lakini kama kuna nafsi hazijaokolewa na Mungu alikusudia mpaka miaka 40 kuwa kuna nafsi kadhaa ziwe zimempa Kristo maisha kwa huduma yako, anakuja anakudai na anakiondoa kipawa. Unakuwa useless. Anakunyang'anya, anampa yule mwenye nacho. Ndio pale unashangaa vinanda ulikuwa navyo umeanza kuvikusanya, anakuja mtumishi mwingine unamwambia nipe tu 300,000, situmii tena hivi vyombo. Unapata shida, unauza vitu vya madhabahu ambavyo Mungu amekupa vya huduma yako. Wewe unaona ni shida, unafilisika, unakuwa hamna kitu kinachoendelea kwenye maisha yako. Sitaki kutaja majina ya watumishi ambao nawajua walikuwa powerful in my days, ambao saa nyingine nyimbo zao tunazimba, ambao wamepotea, hawapo tena majina yao. Kwa sababu walifikiria tunafanya utumishi huu tujenge, tunafanya utumishi huu tuishi tu, lakini kumbe Mungu nyuma ya wewe kufanikiwa kuna ajenda ya kimungu inatakiwa isukumwe. Hivi unajua watu wa Freemason wakifanikisha fedha wanatoa almost 40 to 60 amount, wanaambiwa jenga kanisa au jenga msikiti. Unajua hilo? 40 to 60% ya mapato anayoyapata ya kwanza yanatakiwa yaende kwenye kitu kitakachoonekana cha kushikika. Kwa maana yake ile kipato cha kwanza si cha kwao, na inakuwa hivyo for lifetime. Kuna mmoja alishuhudia akasema for lifetime wanaishi kwa only 40 to 6 to 40 to 50% ya mapato yao, mengine yote wanayarudisha. Unaambiwa mpe mtu, unaambiwa jenga, toa msaada. Sio kwa sababu unataka, kwa sababu ile pale unapoizalisha ni for his kingdom, kingdom ya shetani.
Lazima ujenge maklabu, lazima yani vitu vya hivyo, vitu vya uovu lazima uvisupport. Sisi Mungu anasema the same, ninakubariki, lakini katika kufanikiwa kwako na magari utakayoyaendesha lazima uhakikishe ajenda ya ufalme wangu inafanya nini? Inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. So we have to be kingdom minded. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema afu nikasema as you approach it faithfully you gain access and authority over the areas. Unapoifanya kwa uaminifu hiyo nafasi uliopewa, kwa sababu Mungu anajua miaka 40 inayokuja atakuja kufanya kitu na wewe. Ndio naona watu kama kina Don Moen ambao unaambiwa wanakaribia miaka 80, lakini ukiwaangalia hawafanani. Kila siku wanabaki kuwa vijana. Watu ambao waliquit kufanya kazi za kiserikali zinazowalipa hela kubwa sana, wakaamua kwamba tuna invest kwenye kingdom. Sasa sisemi uache kazi yako, lakini nasema kaa kwenye eneo la wito wako, kwa sababu Mungu anapokupa hizi nafasi anakuandaa kwa kitu cha baadaye. Kwa kila hela inayoingia sasa hivi lazima uitunze kwa heshima, ukijua ipo siku Mungu atahitaji utoaji kutoka kwangu. Kwa amenipa nafasi now to invest. Vijana ambao mko hapa, ambao bado hamjaoa, ambao bado hatujazaa, ni kipindi cha kuinvest kile ambacho Mungu ametupa, ili tukisha kuwa na watoto kisingizio kisije kikawa ni ada. Hiki ndio kipindi cha kutumia vizuri hela ulionayo, sio kipindi cha kutapanya. Sema do business till I come. Na Biblia inasema kwa uaminifu kwamba anampa mbegu kila apandaye. Maana yake katika kila hela ambayo Mungu amekupa kuna mbegu. Shida yako unakula mbegu. Na Mungu anakupa hiyo mbegu ili siku moja ataihitaji, sio kwa ajili yako tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sheria nyingine ambayo inakusaidia uweze kuoccupy ni the law of faithfulness, uaminifu. Sheria ya nini? Uaminifu. Luka ile ile 19 mstari wa 17. Tutaanza kwenye King James, alafu tutaenda New Living, alafu Amplified. Anasemaje? Anasema, and he said to him, well done, excellent bond servant, because you have been faithful and trustworthy in a very little thing, you shall have authority over 10 cities. Nilidhani alipewa hii nafasi kwa ajili tu ya kutengeneza fedha. Hapana, ilikuwa ni kipimo cha uaminifu ili aaminiwe na cities, ili aaminiwe na kuoccupy, aaminiwe na Kutandawaa, aaminiwe na kuongezeka. Unaweza ukapewa kitu kidogo tu, Mungu anachopima ni nini? Uaminifu wako, ili aone anaweza kukuamini kwa kuchukua authority over 10 cities, juu ya miji 10. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. New Living Translation inasemaje? New Living Translation anasema, well done, the king exclaimed, you are a good servant, you have been faithful, you have been faithful with the little I entrust. Anarudi ile neno I entrusted you. Umekuwa mwaminifu kwenye kile nilichokuamini nacho. Ndio maana nasema maisha tulionao sasa hivi ni daraja la kwanza la kubarikiwa, kwa sababu Mungu amekupa hiyo kama sehemu ya kukuamini na hayo maisha ili aweze kukubariki na maisha yajayo. Sasa uaminifu wako kuishi hapa ndio utakaofungua mlango wa wewe kubarikiwa. Ndio maana mara mwisho niliongea nikasema ni jambo baya sana kuishi juu ya kipato ulichonacho. Hapo ndipo unapotokea kitu kinaitwa nini? Ufisadi kwenye Biblia. Ufisadi ni kuishi maisha usiyoyaweza. Mungu anaamini kwa sababu nina 200,000 nitaishi kwenye nyumba ya shilingi 50,000 kwa uaminifu. Nitalipa kodi kwa majira. Nitakuwa msafi katika kile chumba. Nitahakikisha mapato yangu hayazidi kiwango changu. Nitahakikisha usafiri wangu nimeumaintain vizuri kwa mwezi mzima. Na Mungu akiniona nimekuwa mwaminifu hapo na ninaweza kumtolea fungu lake la 10 na nile mbegu ambayo amenipa ya kupanda ninaitumia vizuri kwenye investment, Mungu anasema good, naweza kukuamini kwa 300,000. Sasa hivi mmeletewa vikoba, mmeletewa vyama vya mikopo. Ndio maana watu wanakufa na pressure.
Sasa hivi mmeletewa mikopo ambao hauhitaji kuwa na nini ile anaita? Inaitwaje? Hauhitaji kuwa na bondi, si ndio? Kwenye simu zinatesa watu hizo. Unahitaji mpaka 200,000 unapewa. Piga simu tu moja. Ona watu wanavyosumbuka sasa hivi. Sababu Mungu hakulenga sisi tuishi kwa kukopa. Alitaka sisi ndo tukopeshe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tuna invest basi kwenye hivyo au maeneo ambayo Mungu ametubarikia kwenda, tuweke huko hela ili iongezeke. Lakini kitu kinachokula maisha ya watu ni kwa sababu hawawezi kuwa waaminifu katika level ambayo Mungu amewapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maisha ambayo unamuona mtu sasa hivi ana miaka 20, 30 ya ndoa. Yale maisha ameyatengeneza kwa miaka 20 mpaka miaka 30 kufika pale alipo. Mimi kama Dennis siwezi kufika hapo kwa dakika moja. Kwa ni ukweli tu kukubali kwamba uweza wangu ni kununua kitu cha kiwango fulani na kumwamini Mungu aniinue kwenda kwenye level anayotaka niende, wala sio maskini, wala sio ushamba. Hata akija akaona katika maisha yangu sina level hiyo ya vitu ambavyo anategemea ningekuwa navyo, bado naishi kwenye wastani wangu, sina pressure usiku. Huo ndo uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema msinie makuu, si ndio? Au ni mimi jamani? Inasema tusinie makuu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona all we get we have to be faithful steward over. Chochote ambacho Mungu amekupa, anataka uwe wakili mwaminifu juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Sio vya kwetu, lakini ni vya Mungu, ametupa, anatuamini kwavyo. Ipo siku atatuita na kutuuliza kuhusu hicho alichotupa. Kwa hiyo tunaweza tukasema occupying is the result of the rewarding of your faithfulness with the little that God has given to you. Kutandawaa ni matokeo ya uaminifu wako katika kile kidogo ambacho Mungu amekupa. Ni ujira. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu halipi kwa payments, kwa salary. Mungu analipa kwa reward, Mungu analipa kwa ujira. Yaani kimsingi wewe ukibeba hii speaker, mimi ningesema nakulipa nikwambie tu asante Tom. Lakini Mungu anaona tu wewe kuinua hii speaker na kuiweka chini, unastahili milioni 1. Kwa anakupa. Sio kwamba umeifanyia kazi, ila ni reward, ujira. Kwa hiyo ujira wa uaminifu ni kuinuliwa na kutandawaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 25 mstari wa 21, nipe Amplified Version. Mathayo 25 mstari wa 21, nipe Amplified Version tuone. Anasema the master was full of praise. Well done, my good and faithful servant. You have been faithful in handling this small amount. So now I give you many more responsibility. Let's celebrate together. Umekuwa mwaminifu kwenye hichi kidogo nilichokupa, hivyo ninakuongezea majukumu. Twende tukasherehekee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Luka 16 mstari wa 10 tutasoma mpaka ule wa 14. Unaweza ukaenda kuiangalia maandiko. Unaweza ukaendelea kwenda kuangalia maandiko. Anasema he who is faithful in a little thing is faithful also in much, and he who is dishonest and unjust in a very little thing is dishonest and unjust also in much. Tuendelee mstari unaofuata. Therefore, if you have not been faithful in the case of unrighteous mammon, deceitful riches, money, possession, who will entrust you to the true riches? Anasema aliye mwaminifu katika madogo sana anaweza kuaminiwa katika makubwa sana. Kwa Mungu hakuamini mpaka upate nyumba ya vyumba vitatu ndio aamini kwamba unajua unastahili kupata nyumba nzuri. Mungu anaamini chumba geto hiyo ulioanza nayo, ukiwa mwaminifu hapo, ana uwezo wa kukupa nyumba kubwa, kwa sababu kama umekuwa mwaminifu katika madogo, sio ngumu kuwa mwaminifu katika makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Anasema kama unaweza kuwa mwaminifu katika mali za ubatili, unrighteous mammon. Unajua unrighteous mammon ni mungu ambao walikuwa wanamuinua, mungu wa fedha. Na nikiongelea hii ni mbaya kwa sababu hii ndio inayotembea duniani, ambao imetokea hii mammon imetokea kwenye Egypt, ambao walikuwa wanaamini kwamba ili mmoja awe juu lazima mwingine akanyagwe. Na hii ndio mauzo unayoyaona yanapofanya kazi hapa duniani, kwamba wale walio juu waweze kuwakanyaga walio chini, ili walio chini waweze kuwainua walio juu. Ndio protokoli yao wanaoamini. Sasa anasema kama nyie mmeweza kukaa kwenye mfumo huu na mkawa waaminifu, kwa nini mnashindwa kuwa waaminifu kwangu? Nani atakaye waamini na utajiri? Kwa maana yake huu mfumo wa duniani ambao tunautumia wa utajiri, ambao unapima utajiri, Mungu hautambui kama utajiri wa kweli. There is true wealth, there is true riches. Kuna utajiri wa kweli ambao unatoka kwa Mungu, ambao huo hauongezi majuto, ambao huo haumkanyagi mwingine, ambao huo sio mwingine anaumia ili wewe ufanikiwe, ambao huo sio mwingine anakufa ili wewe ufanikiwe, ambao huo hauna haja ya kununua mali batili au kutumia njia mbaya kununua mali ili uiuze kwa faida zaidi. True riches. Sasa anasema kama umeshindwa kuwa mwaminifu katika hii system, unawezaje kuwa mwaminifu kwa Mungu? Twende mstari unaofuata. Anasema and if you have not proved faithful in that which belongs to another, whether God or man, who will give you that which is your own, that is the true riches. Anasema kama umeshindwa kuwa mwaminifu kwa kile kilichokuwa cha mtu mwingine, iwe ni Mungu au mwanadamu. Sasa hapa tunakuja kuongelea watumishi. Kama umeshindwa kuwa mwaminifu kwa mambo ya Mungu, huduma ambayo Mungu amekupa na wito ambao Mungu amekupa, kama umeshindwa kuwa mwaminifu kwa hicho, je, nani atakaye kuamini na mafanikio mengine? Kama umeshindwa kuwa mwaminifu katika hilo duka uloajiriwa, kufungua kwa wakati, kuto kutumia simu na kuingia social media wakati uko kazini, Mungu atakuaminije wewe kwa kuwa na ofisi yako mwenyewe? Maana yake kila ofisi tuliyopo na mahali tunapofanya kazi pa kwanza ni kipimo cha kama tunaweza tukawa na cha kwetu kulingana na uaminifu tulionao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku kwenye familia yako una sababu kwa nini huwezi kufanya unachotakiwa kukifanya. Kama huwezi kuwa mwaminifu katika mambo ya Mungu na katika mambo ya wanadamu, je, nani atakaye kuamini na utajiri? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa inabidi nitumie tafsiri moja, lakini ningeenda kwenye tafsiri nyingine ungeshtuka. Kwa mfano, turudi mstari ule wa 10 tuangalie New Living Translation usikie inasemaje. Mstari wa 10 tuangalie New Living Translation inasema, New Living Translation inasema, if you are faithful in little things, you will be faithful in large ones. But if you are dishonest in little things, you won't be honest with greater responsibilities. Kama huwezi kuwa mwaminifu katika vitu vidogo, hauwezi kuwa mwaminifu katika nini? Majukumu mengine makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama huwezi kuwa mwaminifu katika vitu vidogo, huwezi kuokupai. Maana kutandawani Mungu anatupa. Anakupa jina, kwa mfano hapa Moshi, kama the best muuzaji wa pembejeo bora. Lakini watu wakija kutafuta pembejeo, hata hujui majina ya pembejeo. Hujui ipi inatumika kwenye mazao gani. Hujui itumike kwa gramu ngapi isichome nini mimea. Hujui ni ipi ambayo ukiiweka inasaidia wale wadudu wanaosaidia vitu vikue wawepo, na ipi ninaua wadudu wao. Kwa hiyo hata kama Mungu akikuinua utajiangusha mwenyewe. You are not prepared. Haujajiandaa. Ndio maana tunasema sheria ya uaminifu. Sheria ya uaminifu inasema kwamba time and chance inakuja kwa kila mtu. Bahati na wakati humpata kila mtu.
Ila anayefanikiwa kwenye bahati na wakati ambao unapokuja kumpata mtu ni aliyejiandaa kwa uaminifu. Mmeshawahi kuangalia kwa mfano kuna show nyingine inaitwa One Voice. Wangapi wameshaiona One Voice? Wangapi wameshaona inaitwa nini nyingine ile? Zipo nyingi, kuna The Voice, kuna British Got Talent, American Got Talent, si ndio? Wale watu ni chance imemeet, opportunity imemeet mtu aliyejiandaa kwa uaminifu. Na kuna wengine wanakuja mwaka huu wanafeli, wanaenda kufanya mazoezi mwaka mzima, warudi tena mara nyingine. Sasa wana wa dunia wanatushinda sisi. Unajua tumeambiwa kwamba kwa sababu tumejaa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anatusaidia udhaifu wetu, tunafikiria kwamba sisi tusijiandae. Hata wokovu tulionao, Biblia inasema tuufanyie kazi wokovu wetu kwa kutetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakuna kitakachotokea kwa urahisi. Kila tunachokipata ni matokeo ya uaminifu wa maandalizi yetu. Na mpaka tumefika kiwango hicho, niwaambie hatutakaa tukatandawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dodoma kuna kaka mmoja, simtangazii biashara na sasa hata jina lake. Yule kaka amegundua biashara, mchana watu wanafanya chips na kila kitu. Yeye ameamua kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi yeye anauza chips. Anauza kwa ubora, anaweka kila kitu kizuri ambacho nakijua kwenye chips na anapima chips nyingi. Mji mzima, matajiri wa mji wa Dodoma walikuwa ikifika usiku unakuta wamepaki pale mababa na magari yao ya thamani, wanakula mishikaki ya kuku pamoja na chips. Ni aibu, Mkristo unafanya kazi hapa Moshi, unafungua duka saa 4. Unasema Roho Mtakatifu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu unakuriward. Tuangalie kitabu cha Zaburi, Mithali 22:29. Tuangalie hapo inasemaje. Mithali ile nyingine nilikuwa naiongelea time and chance, unaweza kaandika ni kitabu cha Mhubiri 9:11, utaenda kuangalia. Tuangalie Mithali anasema, do you see any truly competent worker? They will serve kings rather than working for ordinary people. Angalia mtu ambaye ni competent, mtu ambaye ni mwaminifu katika maandalizi yake, hatahudumia watu wadogo, hatahudumia watu wa kawaida, atahudumia nani? Wafalme. Kwa hiyo kumhudumia mfalme kunategemea na maandalizi yako ya uaminifu, sio bahati mbaya. Daudi miaka yote yuko kule jangwani na mbuzi, ana ng'ombe na wanyama baba yake, anapiga tu gitaa, anaimba kwa ajili ya Mungu, akijinoa, anajinoa, hajui time and chance atokea lini. Mfalme anapatwa mapepo, anatafutwa mtu, hawakutafuta jina jingine lolote, kwa sababu walikuwa wakimuona anafanya mazoezi tena na tena na tena, na wakajua. Maanake walipokuwa wanapita walikuwa wanasikia anachokifanya. Ikafika mahali hawakutaja jina jingine la kushindana naye, wasema kuna mtu tunamjua Daudi amejaa roho, anapiga mziki, aje akupigie mziki. Kwa hiyo hatuandiki nyimbo nyingi, hatufanyi live recording nyingi, tunajiandaa kwa namna ambayo ukipata nafasi moja watu wanajua. Jana nilikuwa naongea na timu moja imeomba niweze kuwa nawalea, nikawauliza mnafanya mziki wa kawaida au mziki wa kiroho? Lazima tujuane hapo kwanza. Lengo ni kuhiti au lengo ni muache impact? Kwa sababu kuhiti mtaiti, ila mkishaiti alafu umeshakuwa famous, alafu umeshajulikana, alafu kwa sababu kipimo cha mafanikio yako ndipo kitakuwa mahali pa kufa kwako. Lakini ukiwa una lengo nyuma ya mafanikio, kwa maana yake kuwa kujulikana Tanzania sio issue, ila nikifa lazima nihakikishe watu milioni 1 wameokoka kupitia ninachokifanya. Sasa hapo hata ukifika juu haikusumbui.
Kwa sababu lengo sio kuiti, tutaiti. Lakini lengo ni katika kuiti kwangu wangapi huku. Kwa hiyo wakati watu wanakupigia makofi, wewe unasema bado mwaka huu ni laki tu, bado sijafikia maono. Unahubiri, unaimba, unafanya kitu madhabahuni, lengo lako ni nini? Uanze kupost YouTube ujulikane. Au lengo lako ni kwamba ukihubiri viwete wapone, viziwi wasikie, urudishe nguvu ya Mungu kwenye kanisa, watu waone upako na matendo ya miujiza ya Mungu ikitendeka. Kuiti utaiti. Na ili uendelee kubaki kwenye kuiti, kama hauna kusudi nyuma ya hiyo, utaanza kutengeneza vitu vya kuwasababisha watu wakufuatilie. Utaanza kutengeneza vichekesho kwenye mahubiri yako. Utaanza kutunga matukio, utaanza kutunga shuhuda, utaanza kufake mambo ili ubaki kwenye trend, kwa sababu lengo lako ni kutrend. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayejiandaa kwa bidii lazima afanikiwe. Haleluya. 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 Natamani nirudi nyuma, lakini kwa sababu ya muda acha nisonge mbele. Anasema opportunity is equal to promotion, but success is when opportunity meets faithful preparation. Bwana Yesu asifiwe. Opportunity ni fursa. Fursa ni nafasi ya kuinuliwa, si ndio? Lakini nafasi ya kuinuliwa ili iwe na mafanikio lazima ikute mtu ambaye amejiandaa kwa uaminifu. Kwa hiyo unajiandaa siku, unasema siku ukipewa maiki uongoze maombi, lazima Mungu aonekane. Siku wakinipa dakika 5 ya hivi, mmemwona kwa mfano kuna mtumishi wa Mungu ambaye alikuja hapa kipindi cha Road to Tukuza, alipewa dakika 5, utafikiria ameongea nusu saa. Usilogwe ukampa dakika 5 akasimama kwenye madhabahu. Utaelewa. Utatamani kwenda kutafuta huyu anaishi wapi, kanisa lake ni lipi. Mpe tu dakika 5 ya kusimama. Wewe unasema dakika 5 ni chache sana. Kwa naongea na mtu mmoja nikamwambia utapata nafasi ya kuhudumu kwenye madhabahu na nyimbo zako zote ulizonazo unaambiwa kwa hudumu dakika 15 tu na roho anatakiwa ashuke. Huwezi imba nyimbo moja. Unatakiwa uimbe nyimbo zako almost 10 kwa ndani ya dakika 15 na Mungu aonekane. Tutajua kama una Mungu au huna Mungu. 15 minutes za kuhudumu na roho ashuke. Sio watu wanene, uwaneneshe watu kwa lugha, uimbe. Mchungaji unapewa dakika 5 usimame mahali kutoa neno la shukrani na mtu aokoke. Hapo ndio opportunity. Yaani ikatokea tu Travis amepita mahali akasema Heri, I hear someone call Heri. Yaani ile kosa la kukuita. Opportunity ime meet preparation. Mkutano fulani tu umepita mahali, mkutano wakasema leo tumetembelea na mtu, ukapewa dakika 5, lazima waseme andaa seminar. Mtu amejiloga akaleta umtengenezee mziki. Yaani hapo ndo maisha yake yameishia. Hata amini mtu mwingine zaidi ya wewe. Mtu amekuletea umtengenezee tangazo, hatorudi nyuma kuangalia nani mwingine anatengenezaga matangazo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeongelea nini? Uaminifu. Hizi nafasi ndogo ndogo tunapewa. Ninawaambia watu, siku moja nimeongea na kijana mmoja akaniambia nafasi ya kupiga picha. Mungu amekupa platform ya kuposti kazi yako bure ambayo ina watu tayari. Kwa maana yake hapa ndo mtu anatakiwa aseme huyu alipiga hii picha aje anipige harusi. Sasa wewe fanya kwa sababu unafanya fanya tu, tunafanya fanya, maliza, piga, posti tu. Lakini hapa hii platform hii ndio inaleta birthday, ndio inaleta harusi, ndio inaleta kila kitu. Kuna picha moja utaipiga, mtu atashindwa kuvumilia. Atakwambia nina ndugu yangu yuko da. Na hiyo hautaenda kwa sababu ukakae na wengine mlinganishe bei. Hiyo ukienda unataja bei kwa sababu kuna mtu amekupeleka.
Wala ushindanishwi. Bwana Yesu asifiwe. Wakolosai 4:5. Wakolosai 4:5. Wakolosai 4:5, nitasoma New International Version. Nasema likewise 4:5. Likewise among those who are not believers and make live wisely, sorry, live wisely among those who are not believers and make the most of every opportunity. Anasema ishi kwa hekima katikati ya wale ambao hawaamini na uchukue fursa. Make the most of every opportunity. Kila fursa inayotokea imekuja kwa ajili ya mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe. Usisimame ukasema naomba mnivumilie natetemeka kidogo, unajua mnanitia aibu. Hamna. Yaani ukisimama mtu asijue chochote, hata kama una aibu. Make the most of every opportunity ambayo Mungu anaifungua. Bwana Yesu asifiwe. Niangalizie NIV nasemaje? NIV. Sawa. Nisaidie New Living Translation. Anasema hii ni NIV. Anasema be wise in the way you act towards outsiders, make the most of every opportunity. Nipe New Living Translation. New Living Translation. Sawa. Nisaidie Amplified Version. Anasema behave yourselves wisely. Mjibebe kwa hekima. Yaani unaweza ukawa hauna hekima, lakini unapofika kwa watu ambao hawajaokoka, ukisimama, behave yourself wisely. Behave yourself wisely. Living prudent with discretion. Manake maisha yako yaonekane tofauti na watu wa nje. Kupanga kwako vikombe kama wewe ni hotelia kuwe bora kuliko wale wengine. Unapopanga sahani, kuna sana naongaga na mke wangu na tunataniana, nawaambia hawa watu wamepika chips nzuri, lakini shida ni nini? Muonekano. Chips ni tamu kweli, lakini muonekano haivutii, lakini ukianza kuila ni tamu. Wangeongeza na muonekano tungeisha. Hawajifunza hata kwenye hoteli kubwa, wanachukua tu vijani wanaweka hapo kama urembo, wanaweka tomato wanachora chora zedi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unaposimama na mtu wa mataifa, lazima cha kwako kiwe tofauti. Wanaofanya biashara za chakula, lazima cha kwako kiwe tofauti. Lazima kiwe na kitu ambacho hata kama utakinunua pwani, ili mtu akila wa kwako ni tofauti na ule ambao unauzwa na wao wengine. Bwana Yesu asifiwe. Anasema in your relationship with those of the outside world, watu ambao hawajaokoka, the non-Christians, making the most of the time and seizing, buying up the opportunity. Kumbe fursa inadakwa na kununuliwa. Haiji tu. Sema Mungu akipenda, hamnaga kitu kama hiyo. You seize the moment. You seize the moment. You seize the opportunity. Anasema make the most of the time and seize, buy up the opportunity. Bwana Yesu asifiwe. Ya mwisho kabisa, Message Translation. Hii ndio imenishangaza. Hii imenishangaza sana. Message Translation imenishangaza tafsiri yake hapa. Anasema use your heads as you live and walk among outsiders. Tumia kichwa chako. Tumia akili unapoishi katikati ya watu wa mataifa. Hapo anasema nini? Anasema don't miss a trick. Hakikisha hakuna usichokijua. Don't miss a trick. Umeokoka ndio, unaenda mbinguni ndio, umejazwa na Roho ndio, lakini kwenye hicho unachokifanya hakikisha hakuna kitu hukijui. Anasema don't miss a trick. Make the most of every opportunity. Kwa nini I'm not missing a trick? Mtu akija akiniambia I say nataka kufunga sound, namwambia na sound. Anasema tafuta engineer, nina engineer. Natafuta watu wa taa, nina taa na watu wa kufunga taa. Yaani hakuna atakachokisema ambacho nitashindwa kukifanya. Seizing the don't miss a trick. Ni kosa la jinai kuwa kwenye eneo ambalo umeitiwa alafu una miss a trick. Ni kosa la jinai.
Ni kosa kusema wewe ni mwimbaji alafu hujui tricks za uimbaji. Ni kosa. Zinapokuja opportunity utakosa fursa. Mungu pia anatumia watu wenye ubora. Ndio maana alienda kuwachukua wavuvi ambao wanavua, akasema nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Alitumia professional people. So usijisikie sikie unapenda mziki. Uje unajua mziki. Usijisikie sikie kwamba wewe najisikia sikia kama kuombaomba. Jua kweli una hiyo huduma ya kuomba. Tukiitisha mkesha wa masaa 8, tusikuone na unakaa kwenye kiti. Tusikuone unasinzia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Don't miss a trick. Ni kosa la jinai kujiita mchungaji afu huwezi kuisoma Biblia na huijui Biblia. Ni kosa la jinai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uijue Biblia. Lazima ulisome neno, maana hiki ndio chakula unachoenda kuwalisha. Wewe ni nani? Wewe ni mchungaji, unapeleka watu kwenye majani mabichi, lazima ujue neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima kama kanisa tufike mahali tusimiss any trick, ili opportunities zinapokuja tuzidake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, uaminifu wako utakufanikisha, utakufanya uweze kuoccupy. Anasema umefanya vyema, tawala miji 10. Yule aliyekosa akasema mnyang'anye, mpe yule aliyetengeneza miji 10. Akasema lakini tayari ameshatengeneza miji 10. Akasema ndio, kwa sababu mwenye nacho atafanya nini? Ataongezewa. Kipindi cha kubweteka kimefanya nini? Kimeisha. Ni muda wa kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. We are blessed by grace, but we are when we are faithful. Anasema we are blessed by grace, but we are to be faithful managers toward multiplication and increase towards occupying. Tumewekwa tulipo kwa neema ili tuwe watendakazi waaminifu, ili tuweze kuzaa na kuongezeka, ili tuweze kutandawaa. Kwa hiyo neema imekuweka, lakini neema hiyo inakuwezesha kufanya. Usipofanya haujawa mtumishi mwaminifu, huwezi ona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa jioni ya leo? Haleluya. Biblia inasema amelaaniwa yeye atendaye kazi ya Mungu kwa nini? Kwa ulegevu. So, kama kuna mahali umetenda kazi ya Mungu kwa ulegevu, umekosa uaminifu, leo ni nafasi ya kumwambia Mungu akupe nafasi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mahali Mungu alitaka vitu kutoka kwako. Wala sio mchungaji alisema akatangaza matangazo. Mungu amekuwa akikuambia moyoni kabisa, na unajua hii ni sauti ya Mungu, fanya hichi, na ukakataa. Bwana Yesu asifiwe. Muombe Mungu msamaha kwa sababu you are not kingdom minded. Ulifikiria vyote ulivyonavyo ni vya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maeneo haya mawili tutengeneze na tumuombe Mungu neema. Tunapotoka hapa tunataka kuongezeka. Tujue alichotupa atakuja kututaka kwa hicho. Bwana Yesu asifiwe. Mke wako alivyokupa anataka siku anakuja amkute bora kuliko alivyokuwa. Sio tu kimwili kwamba amenenepa, ameongezeka, ameshine uso, pia kiroho asiwe yule yule mwanamke ambaye ulimuoa. Mwanaume hivyo hivyo uliopewa, Mungu anategemea kupitia wewe kuwa naye aongezeke kumsogelea Mungu, aongezeke na kustawi. Mungu amekupa huyo ili umfanye bora, kama uso wa mtu unavonoa uso wa mtu. Si ndio anasema hivyo? Si ndio? Lengo ni kunoana, maanake wote mnatakiwa muwe na makali mwisho wa siku. Kama unaona mwenzako ameanza kuwa butu, tayari umekosea. Kuna mahali umekosea. Watoto wako, kama ukiangalia watoto wako unaona kabisa hakuna ishara yoyote kwamba ni watoto wa mtumishi wa Mungu, mtu aliyeokoka, tayari haujawa mwaminifu kwenye nafasi yako. Anza sasa kuomba rehema.
Na kumwomba Mungu nafasi nyingine ya kwamba kuanzia sasa nitakuwa a good faithful person kwako kwa hivi vichache ulivyonipa, ili uweze kuniamini na makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu inuka pale ulipo tuombe kwa dakika chache. Lakini pia moja ya kitu ambacho tunataka tuwe waaminifu kwacho ni ongezeko la kanisa. Tunatamani Mungu atuongeze kama kanisa. Amina. Moja ya kitu nimesema ile kwamba pando nililolipanda lisipozaa nitalikata. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya kitu ambacho Mungu amekupa wokovu sio ukae nao, lengo ni kuwafikia watu wengine. Lazima mwaka huu tuongezeke. Muombe Bwana rehema. Umekuwa ukija kanisani, unajua habari za Mungu, hushirikishi mtu, wala huna time, wala ufikiri kwamba kuna wengine wanaweza wakafa kwenye dhambi zao. Wewe umeenda tu hivyo ambavyo umeamua kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu, sasa nimeamua mwaka huu lazima nikuzalie matunda. Umenipa kazi, watakaoingia ofisini kwangu lazima niwasemeshe kuhusu habari zako. Marafiki walionizunguka lazima niwasemeshe kwa habari zako. Wale waliokuwa wananiambia hawana nauli, nitatoa nauli kuhakikisha wanakuja kwenye nyumba yako. Nitakuwa mwaminifu kwenye mambo ya kimwili, ya kazi na biashara na kila kitu, lakini pia kwenye mambo ya kuhakikisha kwamba ninakuzalia matunda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu omba pale ulipo. Omba tu rehema. Sema, Bwana Yesu, jioni ya leo ninaomba rehema. Sijawa mwaminifu katika maeneo mbalimbali, nami nimelisikia neno lako, nami ninaomba msaada wako. Wewe ni Mungu mwaminifu, nao unatuita sisi kuwa kama wewe, nao unasema kama ulivyo mbinguni ndivyo tulivyo hapa duniani. Basi jioni ya leo ninaomba unisaidie, nisaidie Yesu kuwa mwaminifu. Ni kweli Bwana, watu na mazingira yalinifanya nisisimame kwa uaminifu katika eneo ulioniweka. Mke wangu amesababisha nisiweze kusimama katika nafasi ulionipea. Mume wangu amekuwa sababu ya mimi kukata tamaa na kusimama nafasi ulioniweka. Watoto wangu wamekuwa katisho la tamaa ya kusimama kwa uaminifu. Mazingira, fedha na uchumi zimekuwa ni sababu nilizozitumia kutokuwa mwaminifu katika eneo ulilonipanda. Lakini neno lako linasema aliye mwaminifu katika mambo madogo, katika kupika, katika kuandaa chakula, katika kufanya usafi, katika kutoa matumizi, katika kuwajibika na watoto, katika kuwafundisha katika njia ya Bwana, katika kufanya ibada nyumbani, Mungu nisamehe kwa kuwa vidogo hivyo nilivichukulia kwa wepesi, lakini kuanzia leo ninarudi katika nafasi yangu kuanza tena kuwa mwaminifu kama baba, kama mama, kama kijana, kama mtoto, katika nafasi ulioniweka, katika jina la Yesu. Nisaidie Yesu, nirehemu, nipe nafasi nyingine. Omba katika jina la Yesu. Nirehemu Bwana, nipe nafasi nyingine. Nirehemu Bwana, kila mara nilipokuja hapa sijajiandaa Bwana vile ambavyo nilitamani nijiandae. Bwana nirehemu, Bwana nitakase katika jina la Yesu. Pale ambako watu wanakwaza mioyo yetu na kusababisha Bwana tusifanye kwa vile ambavyo tulipaswa kufanya. Jehova, pale popote ambako mioyo ilishuka na ikakata tamaa kufanya kazi yako, na tukafanya kazi yako kwa ulegevu, tukitumia reason ya watu kutuumiza, watu kufanya mambo mabaya kwetu, watu kuto kukaa kwenye nafasi zao. Jehova, ninaomba rehema, maana Bwana mwisho wa siku ukirudi hautawaita watu wengine, utaniita kama Dennis na kuniuliza kwamba umefanya nini na kile nilichokupa. Oh Bwana nisaidie, utakapokuja ukute nimezalisha maradufu kwenye mambo ya kimwili, lakini kwenye mambo ya kiroho pia, katika jina la Yesu. Karama ulizonipa, karama ulizoziweka ndani yangu niweze kuzalisha katika jina la Yesu. Fedha ulizozipitisha kwenye mikono yangu Bwana niwezeshe kuzizalisha, ili utakapohitaji, utakapoinuka uhitaji wowote kwamba ninahitajika kufanya kwenye familia hii, kwamba ninahitajika kufanya kwenye kanisa lako, kwamba ninahitajika kufanya kwa wazazi wangu, kwamba ninahitajika kufanya kwa mke na watoto wangu, nipate kitu cha kufanya. Kwa kuwa Bwana ulishanipa kidogo na nikawa mwaminifu katika hicho kidogo, ninaamini utaniinua katika vingi vilivyoko mbele, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu tusamee Bwana kama kanisa kwa kutokualika watu na kuwaleta watu, kuwavuta kwako Bwana, pale tuliporizika na idadi ya watu na idadi ya vitu vinavyoendelea na namna ambavyo kanisa linaendelea. Bwana tunaomba utusaidie sasa, utuinue tena Bwana katika jina la Yesu. Pale niliporizika na aina ya maisha niliyo nayo, o Bwana ni rehemu, o Bwana nitakase, maana Bwana pale uliponipa ni padogo, ili niende katika makubwa. Nisaidie kuwa mwaminifu katika hicho chumba ninachoishi, katika hiyo nyumba ninayoishi, katika hayo mazingira ulionipa, katika hiyo kazi ulionipa. Nisamee nilipotumia simu wakati wa kazi, nilipochati wakati wa kazi, nilipoangalia memes, nilipoangalia videos za vichekesho, nilipokuwa Bwana natumia interneti vibaya ya ofisi kwa ajili ya faida zangu mwenyewe. Jehova ni rehemu, Jehova nitakase, Jehova nisaidie katika omba katika jina la Yesu, omba katika jina la Yesu. Zile fedha nilizopewa kwa ajili ya matumizi ya kiofisi nilizozigeuza zikawa kwa ajili ya matumizi ya kwangu binafsi, Jehova ni rehemu, Jehova nitakase. Omba katika jina la Yesu, omba katika jina la Yesu. Vile vifaa ambavyo nimepewa kwa ajili ya matumizi ya ofisi nikavitumia nyumbani, nikaenda navyo bila ruhusa, Bwana ni rehemu, Bwana nitakase. Unajua ni nini umefanya, unajua ni nini umechukua, unajua ni nini, mahali gani hujawa mwaminifu. Mwambie Bwana ni rehemu, Bwana nitakase, Bwana nisafishe, Bwana nitakase. Bwana unapima uaminifu wangu, unapima uaminifu wangu, unapima uaminifu wangu ili uweze kuniinua. Baba, ninaliombea kanisa yako neema tena, neema nyingine ya kufanya, neema nyingine na mlango mwingine wazi, ili mwaka huu Bwana tukawe na shuhuda, tukawe na shuhuda, maana tumekuwa waaminifu katika ndoa zetu Bwana. Ukija Bwana umesema tuishi kwa uaminifu, hata tukisingiziwa, mtu akitupeleka mahali kwa ajili ya kutusingizia, ipatikane kile tulichosemeshwa na kile kilichosemwa ni kwamba tumesingiziwa na sio kweli. Bwana Jehova, hata kwenye familia zetu tunajua kuna vingi vinasemekana, tumehusika. Tumehusika kuwa na kiburi, tumehusika kutokutii, tumehusika kujibu ovyo, tumehusika kuinua hasira ya yule mwanaume, tumehusika kuinua hasira ya yule mwanamke, tumehusika kuinua hasira ndani ya watoto wetu na kiburi. Jehova tusamee, Jehova turehemu. Tunakula sasa matunda ya kile tulichokipanda, ila Bwana tunaomba rehema ili urudishe tena amani katika familia hii. Bwana, nitasimama katika nafasi yangu, mwingine afanye, mwingine asifanye. Nitasimama katika nafasi yangu katika jina la Yesu Kristo. Nitafanya kwa usahihi, nitafanya kwa usahihi, wanisaidie wasinisaidie, nitafanya kwa usahihi, nitajitoa kwa jina la Yesu, nitajitoa kwa jina la Yesu. Maana unasema mchungaji mzuri ni yule ambaye anatoa maisha yake kwa ajili ya kondoo wake. Oh Bwana, ukiwa unajitolea mfano wewe, nisaidie Bwana niweze kufanya kwa uaminifu. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Tusaidie watumishi wako tunaotumika kwenye madhabahu hii, tuweze kufanya kwa uaminifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maana mwisho wa siku hutasikia vilalamishi, hutasikia malalamiko, hutasikia wamefanya nini, hautataka sababu yoyote. Utaniuliza, je, Dennis, vile 10 nilivyokupa vimezaa kiasi gani? Vile 5 nilivyokupa vimezaa kiasi gani? Vile kimoja nilichokupa umekiweka wapi? Na Bwana, sitaki kuwa atakayesema nimekifukia. Bwana, niliona wananiumiza, Bwana niliona wanasema kile, Bwana niliona hafanyi kile, na mimi nikaamua kukaa na wokovu wangu. Hapana Bwana, natamka Bwana, nitazaa matunda yapasao toba, nitazaa matunda yapasao wokovu niliopokea, nitazaa matunda nami nitaongezeka kwa ajili yako. Mungu wa faida, unapokuja ujipatie faida kwenye maisha yangu, nisiwe wa kukatwa, maana sikuzaa matunda. Katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mshangilie Bwana kwa makofi. Uko hapa hujaokoka, hujampa Kristo maisha, kabla hatujahitimisha, naomba nione mkono wako. Naomba nione mkono wako. Natamani kuunganisha maisha yako na Kristo. Uko hapa hujaunganisha maisha yako na Kristo, umekuja tu ibadani leo, unasema pastor, sitaki kuondoka nikiwa sijaunganisha maisha yangu na Kristo. Hebu weka mkono wako juu niombe na wewe. Amen. Naona hakuna. Haleluya. Haleluya. Basi tumefikia mwisho wa ibada hii. Nikusii kuwa mwaminifu kama unataka kutandawaa. Kuwa mwaminifu katika kidogo ambacho Mungu amekupa, na utaona mambo ya ajabu yakitokea. Haleluya. Haleluya.
Mungu akija hatosikiliza sababu yoyote iliyokufanya usiwe mwaminifu. Kuna binti mmoja alikuja ofisini akaniambia, "Pastor, mume wangu amenichiti na mimi nimeamua kuchiti." Nikamwambia, mume wako akukuchiti haikupi fursa ya wewe kuchiti, kwa sababu ukienda mbinguni Mungu anakuweka kwenye fungu la waliofanya dhambi, wala hataelewa sababu ya kwamba mume wako amekusababisha wewe uweze kuchiti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia inasemaje? Ni kitu gani kitakachonitenga na upendo wa Mungu? Pale kuna hadi mauti, kuna hadi uchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu atapokea sababu yoyote ile ambayo unafikiria unaweza ukaielezea na ikaonekana na mashiko kwamba kwa nini haukuzaa matunda. Haleluya. Haleluya. Kuona tunatoka sasa kwenda kuzaa matunda katika jina kuu la Yesu Kristo. Haleluya. Andaa sadaka yako na matoleo tuweze kumtolea Mungu, alafu twende ili tuweze kuendelea na ratiba nyingine. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya sadaka zetu na matoleo ambao tunayatoa jioni ya leo. Tunapokutolea Bwana, tunaomba ukatuzidishe, ukatuongeze na maisha yetu yasibaki vile yalivyo. Jioni ya leo kila mmoja atakayenyoosha mkono kutoa, Bwana ukambariki na ukamuongeze. Yule ambaye amekuja hapa hana cha kukutolea, ninamwombea neema Bwana, ukafungue milango yake, ukampe kidogo ambacho ataanza kuwa mwaminifu kwacho, na kwa kupitia hicho Bwana utamzidisha na kumuongeza sana katika jina la Yesu. Watoto wako wanapoondoka wamelindwa, wametunzwa, nao wamehifadhiwa katika jina la Yesu. Nenda umelindwa na kutunzwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen.